Lakini badala yake tunashughulika na majini yatoke. Na majini nayo siku hizi yanajibu vizuri tu. Anasema ana vitu vyetu na tuna uhalali naye na hatuna haja ya kutoka. Na hatutoki. Na akikwambia hivyo mtamwombea mpaka masaa 28. Na ni kwa sababu ya Biblia inasema wazi tangu zamani. Ni maisha ya kuiga. Unajua katika Israeli ya zamani, katika kitabu hiki cha Yeremia sura ile ya 10:1, Israeli ya zamani ambayo ninyi leo wa Sabato ndio mnaowakilisha. Yeremia sura ile ya 10:1.
10:1 Biblia inasema, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana.
Ndiyo. Ni nyumba ya Sabato. Lisikieni neno awaambialo Bwana.
Bwana asema hivi,
Sasa unajua Bwana anasema nini?
msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
Msijifunze njia za mataifa. Msishangae na ishara zinazoendelea.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Sasa inatosha kwanza kidogo. Hebu msijifunze njia za mataifa. Njia Ibilisi anapigana na ninyi bila ninyi kujua. Ndio maana na ninyi leo mnatoka nje, mnakuwa Waadventista wa Sabato. Ni sawasawa na sasa mtu akuite wewe ni mpinzani na ufundishi kulingana na upinzani wako na uishi kulingana na upinzani wako, kwa maana ya Uprotestanti. Mungu kwanza. Amen. Kabla hujafanya chochote, mfanyie Mungu kwanza. Na mimi nasema kwa mafunuo niliyo nayo, kabla hujaolewa, olewa na Mungu kwanza. Na kabla hujaoa, olewa na Mungu kwanza. Kwa sababu muumba wako ni mume wako kwa Mungu, na kinywa chako hakikumsema Mungu vizuri. Katika Mithali 3, Mithali sura ya 3 pale, Mithali sura ya 3, kumbukeni tunazungumzia juu ya Mungu kwanza. Mithali sura ya 3
Mithali sura ya 3
aya ya kwanza pale,
Biblia inasema, mwanangu, usiisahau sheria yangu,
ndiyo. Mwanangu, mwanangu, usisahau sheria yangu.
bali moyo wako uzishike amri zangu.
Nani ashike amri?
Amri,
Amri. Moyo wako uzishike nini?
amri,
Weka kidole pale, moyo wako uzishike amri.
amri,
Sikiliza, itakusaidia. Shika neno moyo wako uzishike nini?
amri,
Sasa kuna mambo ya kuzingatia katika wa 9 na wa 10, pointi yake tutazungumza baadaye Roho Mtakatifu atakaponiruhusu. Moyo wako ukazishike nini? Amri.
amri.
Andiko pale linasema moyo huwa mdanganyifu. Ukishakuwa una udanganyifu unazalisha magonjwa. Sasa hauzalishi magonjwa mepesi mepesi, unazalisha ugonjwa wa aina gani? Waweza kwenda pale Yeremia 17 huku sasa watusomee.
Biblia inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Ndiyo. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
una ugonjwa wa kufisha.
una ugonjwa wa kufisha.
Ni nani awezaye kuujua?
Swali pale Edeni, moyo ndio uliomfanya Eva akatamani, na alipotamani alikutana na ugonjwa wa namna gani?
Wa kufisha,
Wa kufisha. Tafasiri yake nini? Unamaanisha nini kufisha? Kuua. Kisoma kwenye Kiswahili ya tafsiri ya habari njema, kwa maana ya Kiswahili ya kisasa ambayo Kiswahili ile tunaita Kiswahili ya kusemea, wanasema una ugonjwa wa kufisha, unaua.
kufisha.
Ndipo tunagundua moyo kumbe ni mdanganyifu. Sasa kwa nini anasema moyo ushike amri? Ni kwa sababu ya mstari wa 10. Wazi, lakini hakuna anayeshughulika naye. Watu wameshughulika eti kutoa mapepo kwa watu, hawashughuliki na chanzo cha tatizo.